Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Leo tena ni siku nyingine ya kulitazama lile pira madikodiko. Yani sasa hivi wana Yanga ni burudani, yani wanatamani kuiona klabu yao kila siku jinsi ambavyo inacheza. Wanacheza pira la kuvutia zaidi. Je, hii leo mambo yatakuwa magumu au wataendeleza ushindi wao? Kocha Nasreddine Nabi amekuja na mfumo wa 4-5-1 kama kawaida, mfumo ambao tumekuwa tunazoea siku zote, amekuwa anaupanga. Sasa kikosi cha hii leo kipo namna hii. Golikipa Djigui Diarra anaendelea kuaminiwa kwenye lango. Mchezo mwingine tayari, lakini wakati huo huo ametengeneza clean sheet kwenye michezo yote minne, hivyo atakuwa akihitaji zaidi kutengeneza clean sheet pia kwenye mchezo wa siku ya leo. Djigui Diarra, golikipa ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu, anaendelea kuaminiwa tena kwenye kikosi cha kwanza. Nambari 2 kwenye mchezo wa leo ni Juma Shaban. Juma Shaban tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, jinsi ambavyo amekuwa anapanda na jinsi ambavyo amekuwa anakaba. Mabeki wanapata shida yani kwa jinsi ambavyo amekuwa anacheza, lakini pia mawinga wamekuwa wanapata tabu. Juma Shaban, mchezaji huyu ni beki wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini pia namba 3, yani beki wa pembeni kushoto, bwana mdogo Kibwana Shomari. Bwana mdogo Kibwana Shomari tunafahamu kwenye timu ya taifa yupo. Hii yote ni kutokana na ubora wake ambao amekuwa akiuonyesha siku zote. Yuko imara, yuko kwenye ubora kweli kweli, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Lakini pia beki wa katikati, yani mabeki wa katikati ni wawili kama kawaida. Dickson Job hii leo ataendelea kuwepo kwenye eneo hilo. Tunafahamu ubora wake, tunafahamu jinsi ambavyo anatuliza timu. Lakini pia kwenye eneo hilo atakuwa akisaidiana na Bakari Nondo. Bakari Nondo Mwamnyeto, nahodha ndani ya klabu ya Yanga. Ubora wake na umahiri wake ndicho kitu pekee ambacho kinamfanya aendelee kuwepo kwenye kikosi cha kwanza cha timu ya Yanga. Tunafahamu sasa hivi ni kama hivi ameimarika zaidi. Hii yote ni kutokana na aina ya viungo ambao wapo ndani ya Yanga. Sasa kwenye mchezo wa leo viungo ambao watacheza ni pamoja na Yannick Bangala. Yannick Bangala anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Ana ubora wa hali ya juu, ana umahiri wa hali ya juu kweli kweli. Tunafahamu kwamba yupo vizuri, pasi zake, kukaba kwake, anakamia kweli kweli kwenye mechi. Ukikutana naye basi unajua kabisa kwamba hapa pana taabu. Yannick Bangala hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo, atakuwa akisaidiana na Khalid Aucho. Khalid Aucho tunafahamu mipasi yake kwenye mchezo uliopita alipiga pasi 80 na tena hii leo huenda tena wakaendeleza zile pasi zao ambazo wamekuwa wakizipiga kwenye uimara wa hali ya juu sana. Hivyo ataendelea kuwepo kwenye eneo hilo. Lakini pia kiungo cha juu atakuwa Feitoto Faisal. Tunafahamu msimu huu umeanza, amekuwa yupo kwenye umahiri wa hali ya juu sana, yupo kwenye ubora. Feitoto si yule ambaye wengi tulikuwa tukimzoea zaidi, sasa hivi ameongeza zaidi ubora wake, hivyo atakuwepo kwenye eneo hilo. Lakini pia winga wa kulia atakuwepo Jesus Moloko.
Jesus Moloko anaendelea naye kuaminiwa kwenye kikosi cha Yanga. Tunafahamu tayari ana mabao mawili ambayo ameweza kuyafunga ndani ya ligi kuu ya Tanzania. Ubora wake na umahiri wake ndicho kitu pekee ambacho anaendelea kuwepo kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia wakati huo winga wa kushoto atakuwepo Yacouba Songne. Yacouba Songne, jinsi ambavyo anacheza, mikimbio yake ndicho kitu ambacho anakikubali Nabi. Tunafahamu pia ameasisti mara mbili, ya maana kwamba tayari ana msaada mkubwa kwenye eneo la mbele. Lakini pia mshambuliaji wa mwisho ni Fiston Kalala Mayele. Fiston, ushangiliaji wake ule ni kama hivi tayari upande wa mashabiki wa Yanga ndio ambao wanaufanya kwenye uwanja. Mikimbio yake, jinsi ambavyo anakaa kwenye nafasi, utajua tu kwamba huyu sio mshambuliaji wa kawaida, ni hatari kweli kweli. Kikosi cha Yanga hii leo kipo namna hiyo. Kwa aina ya kikosi, hebu nirejee, alafu pia utoe maoni yako jinsi ambavyo unakitazama kikosi. Yanga watatoboa mbele ya Ruvu Shooting: Djigui Diarra 1, 2 Juma Shaban, 3 Kibwana Shomari, 4 Bakari Nondo, 5 Dickson Job, 6 Yani Kibangala, 7 Ducapel Moloko, 8 Khalid Aucho, 9 Fiston Mayele, 10 Faisal Salum, 11 Yacouba Songne. Mambo yapo namna hiyo. Pira madikodiko hapo baadaye tunalisubiria kwa hamu. Mimi naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.